Rais TV.
Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye akilitaka jambo linakuwa na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah pia mjumbe wake. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Kabla ya kuanza darsa letu la leo, ningekuombeni kwanza msogee sogee ndugu zangu, wale ambao wako pembeni na wale ambao wako nyuma, sogeni sogeni, haileti picha nzuri na si kawaida kwenye darsa likianza mara nyingi mnakuwaga mko hapa. Leo sijui imekuwaje, mko mbalimbali. Karibuni wale ambao wako pembeni na wale ambao wako kule nyuma, mnaombwa kusogea. Waislamu, leo nilikuwa na nia nizungumzie hadithi ya Jassasa. Hii hadithi ambayo ndiyo atwal hadith fi ilmi alhadith, ndiyo hadithi ndefu katika ilmu ya hadithi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo hadithi ndefu ambayo ilikuja hikayatan an sahabiyin jalil Tamimi Dari, hadithi ambayo wanasema Mtume kaipokea kwa sahaba, na ni hadithi imekuja kwa njia special, njia yake yenyewe ameitaja au ameandika Imamu Muslim katika kitabu chake ambacho ni Sahihi Muslim. Imam Muslimu alitaja hadithi ya Jassasa ya kuwa ni hadithi aliipokea mwanamke ambaye ni katika sahabiyat ambao walikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema Tamimu Dari kana rajulan nasraniyan, alikuwa ni mnaswara, fa aslam, akaslimu. Almuslimu alikuwa ni mvuvi, wimbi liliwapiga shahran, mwezi mzima wanapigwa na wimbi baharini. Kisha akajikuta ametokea katika nafasi ambapo ye mwenyewe hapajui. Alipotokea hiyo nafasi akawa ameingia akamkuta Jassasa. Jassasa la yu'lamu qubuluhu min duburihi, yani mbele yake hapajulikani na nyuma hapajulikani, yani kinaya fumbo kama alikuwa hajulikani mwanamke au ni mwanamume. Kisha akashangaa, hichi kiumbe gani? Vipi, mbona haionekani, haonekani kuwa ni mwanamke au ni mwanamume? Akawa amemuuliza, akajibu, akamwambia udkhulu dira, ingia katika hichi kijiji, utapata habari, anta bil ashwaq minni, itakuwa ni habari zitakupa shauku na zitakuvutia zaidi. Aliingia katika hicho kijiji akamkuta Masihi Dajjal. Alipomkuta yeye mwenyewe anasema raaitu khalqan adhiman, niliona kiumbe kikubwa, niliona kiumbe kikubwa. Akasema nilimuona Masihi Dajjal, aliniuliza baadhi ya maswali nilijibu. Alimuuliza kuhusu Buhaira Tabaria lake ambayo inaitwa Tabaria, iko Jordani kwa sasa, akajibu ipo, akasema kweli itakauka. Alimuuliza kuhusu Nakhli Baisan iko Yemen, ambayo ni tende, mti wa tende, akasema siku za usoni utakuwa hautoi tende. Alimuuliza kuhusu ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annabii ummi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndio alishakuja. Akamuuliza wamempinga au wamemkubali? Akasema kuna watu walimpinga na kuna walio mkubali. Akasema basi siku za usoni nitafunguliwa, kwa sababu Mtume amesema yeye ndiyo wa mwisho, na madama ni wa mwisho akitoka atafunguliwa Dajjal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote haya anayasikia kwa sahaba anaitwa Tamimu Dari. Kisha akawaambia watu, akamwambia Bilal adhin, waite watu. Akawaita watu, alivyowaita watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amewafahamisha habari za Tamimu Dari, lakini alisema maneno mazuri, akasema hivi: sayakhruju fikum la mahala, Masihi Dajjal atatoka katika huyu hizi nyakati, hakuna ujanja. Wa in kharaja wa ana baina dhahranaikum, akitoka niko hai. Ndo maneno ya Mtume, akitoka niko hai. Fa ana hajiju kullu muslimin, fa ana hajiju kulli muslim, mimi ni mtetezi wa kila Muislamu.
Akitoka nimeshakufa. Fakullu muslimi hajiju nafsihi, kila muislamu aitetee nafsi yake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siko istinbat nyingi na ahkam nyingi kuhusu hii hadithi, inalenga nini na inataka kuzungumza nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kupata fursa, tutakuja kuzungumza kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuzungumzie. Kisha akazungumza baadaye maneno ambayo yanagusi nchi yetu moja kwa moja, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa sababu tuko na mgeni ambaye ni mzee wetu ambaye ametutangulia muda mrefu sana katika huyu uwanja, ni mzoefu, tutampa nafasi. Na pia nahnu fakhurin, sisi tunaona fahari kwa ujio wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe. Yuko hapa nchini burhati mina zaman, nyakati fulani, na atakuwa amekwenda na kwenda na kurudi, dalili ya kuwa ni mtu ambaye anapenda kujitolea. Walillahi alhamdu wal minna. Maana akija hakai kimya, na akirudi hivyo hivyo hatulii, kwa sababu kote anakuwa yuko katika uwanja wa dawa. Liyatafaddal mashkuran majura.
Kwanza nizitoe shukrani za dhati kwa Alhabib Sheikh Misigaro, Allah muhifadhi, amlinde na amridhie, kuniona na kunipa nafasi katika wakati ambamo nilikuwa tayari nimejiona kama nataka kuingia katika kundi la watoto watukutu. Tanuia radhi nikupeni historia fupi tu ya kwamba kama mnaona kuna makundi yanakumbatia kanisa, hili kundi lilikuwa la mtoto wa mama mkubwa, na kama mnaliona genge la wahuni wauza madawa ya kulevya, hili kundi ni la mtoto wa mama mdogo. Hawa watoto wa mama mkubwa walinyanyaswa sana, wakawa omba omba barabarani, hatimaye wakaamua bora wajiingize kwenye madawa ya kulevya, na mpaka leo hii wana nguvu kubwa katika bara la Ulaya, Amerika Latini. Na ukitazama katika nchi za Amerika Latini, ipo nchi moja inapakana kwa mpaka mpana sana na nchi ambayo tunaiita ni United States of America. Nchi hiyo ni Mexico City. Inapana mpaka na Marekani. Ukenda katika mji wa California utaupata mpaka, ukenda Arizona utaupata mpaka, ukenda Nevada utaupata mpaka, ukija Houston Texas utaupata mpaka. Watu wa Amerika Latini wameumizwa sana kwa madawa ya kulevya. Hawa watoto watukutu baada ya kunyanyasa sana, wakaamua ni bora wajiingize kwenye kazi hizo kwa miaka dahari iliyopita. Sasa nitakuwa siutendei haki moyo wangu na familia yangu kama nitakuwa ni shekhe muongo, siseme ukweli. Wako watu wanasema tumia hikma. Hili neno kwa Kiswahili natahadharisha lisiwe linatumika hovyo hovyo, kwa sababu hikma maana yake ni kuweka kitu katika pahala panapostahiki. Sema tumia busara. Na leo ikinipanda wazimu nikisema kwa shekhe wangu, Allah apishe mbali, shekhe wewe ni mjinga, Haina mahakama yoyote atanipeleka wakanifunga, kwa sababu ujinga si tusi. El Habibi anaweza kuwa ni mtaalamu wa kuchambua vitabu na hadithi, na taban niwe mkweli, kuna baadhi ya vitu akiona ninatoa haraka sana ananiweka sawa, nami narudi navikosoa. Huyo tunamwita ni mtaalamu wa elimu ya hadithi, elimu ya fiqhi, elimu ya munakasha baina yake na makadiria, makadiani, watu wa ahlul bid'a na mashia. Pia ni mzuri kwenye lugha ya Kiarabu. Lakini shekhe huyu huyu nikimwambia shekhe, nichukulie hili gari kubwa, lori remorke, nipelekee Dar es Salaam, hawezi. Kwa ni mjinga kwenye kuendesha hilo gari, na ni mtaalamu kwenye mambo mengine. Mahakama hunifungi. Akiwa anasali, anasalisha, Allah muhifadhi, alisoma aya kama sintoisahau, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, kata vichwa vya washirikina, mizuka, majini, ramli. Kukiwa nchi inaendeshwa Kiislamu, kadhi anamwambia tubie mara ya pili, tubie mara tatu, chukua kichwa chake. Lakini tukua vitani hatuna cha kadhi wala nani, ila tu pale atakapotamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hata kama nitajua kwamba ametamka kwa hofu ya kufa, ni vizuri nijiziwie. El Habibi, hiyo aya imeniweka gerezani miezi sita. Miezi sita, kazi yangu asubuhi ni kupekua kaptula yangu na kuvunja chawa. Alinifuata kwenye kituo kikuu cha polisi mkuu wa mkoa, na hifadhi jina lake. Si Burundi. Watu wa media jamani, si Burundi. Maana hapa watu wa media mnaweza mkaniona nazungumza haya, mkenda huko kwenye mastudio yenu, halafu na mkanifanya niko nazungumza na huku niko nacheza ndombolo. Uwezo huu mnao. Lakini muogopeni Allah. Muogopeni Allah. Tutakufa sote. Tuache historia nzuri. Akanifuata kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi. Akanambia, Sheikh, hii aya utaitafsirije? Ni Muislamu huyu mkuu wa mkoa alikuwa Muislamu eh? Nikaitafsiri. Sasa iwapo wataleta fujo hawa ndugu zetu, lazima uchukue panga ukate vichwa vyao. Ambia hapana. Nikaona kujinasua kwake nitamke neno la Kiarabu, neno ambalo hata mimi sikuwa na uhakika nalo. Nikamwambia, mheshimiwa, kuna aya zingine ni zamanian waktian. Mheshimiwa, wewe bwana hujasoma usulu tafsiri, ama mbona niachie mimi? Aya ilikuwa zama zile Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigana na makafiri, wameshindwa, wanajificha nyuma ya miti, chini ya mawe. Allah akamwambia Mtume, wasake popote utawapata, chukua vichwa vyao. Nikapunguziwa adhabu kutoka kwenye kosa la uhaini, kosa la kutaka kumpindua raisi, kosa la kutaka kuuchoma mji wa Dar, likaja kuwa ni kosa la kujiunga na watu wanaopinga dini nyingine kwa kuwatukana. Nilikumbuka mbali sana. Waislamu, pili, namtaka radhi mwalimu wangu, mimi ni mzazi wake. Nimeingia katika ulingo wa dawa mwaka 1990 na sidhani kama kuna shekhe alikwisha pata mateso ndani ya nchi hii Kama mimi na Sheikh Abdul Jabbar. Kwanza mshahara wa sisi wawili ilikuwa faranga 25,000. Isitoshe nimefuatwa na watu wa Ndega na Marangara, wakaniambia unatudharau kwa kuwa hatuna pesa. Nimekwenda kutangaza dini nikiwa mimi El Habib Sheikh Abdul Jabbar Allah amhifadhi, na almarhum Bwana Lome Allah amrehemu huko aliko. Tulikuwa tunatoka tu hivi, gendarmerie zama hizo ikaniziwia. Wote walikuwa na vyeti, mimi pasipoti nilikuwa nimeiacha. Basi wakaniweka mimi ndani, wale wakaondoka kwenda, nimewaelekeza wapi ilipo, kesho waje. Nilipigwa usiku kucha, nilipigwa usiku kucha. Waislamu, mbele yangu ninajua kama kuna kamera, na hili nimwombe mwandishi wa habari aliyekuja hapa, na Allah amzidishie kheri, kwa sababu waandishi wa habari au wenye media Burundi walikwisha hapa wakakubaliana kutokuja sehemu nazungumza, wakidhani wananikomoa, kumbe wananipa nguvu huko nyumbani Tanzania. Sasa ninakuwa ninakwenda kwenye msikiti, media zinazokuja si chini ya kamera 100. Juzi Mheshimiwa Mufti aliitisha kikao cha waandishi wa habari media hizi, Allah muhifadhi mufti wetu. Lakini nilipopata nafasi ya kuzungumza, nilitetea sana media za Burundi. Maskini ni media ambazo bado ndogo za tambaa, hazijaweza kusimama, hata kusimama dede bado. Jamani, mimi nacheza na media nyingi duniani, bado hata kusimama dede. Nikawaambia hivi, vijana wangu, Ijumaa nitakuwa Bwiza. Lakini kwa kuwa walikula kiapo, sijui walishika bendera gani, sijui ni ya nchi gani, mi sina shaka kiapo chao walishika bendera ya kishetani. Andikeni mnayoyataka nyie vijana wa media, eh? Lakini mnapoandika jueni mnacheza na nani. Mtakapozifungua nyuki za Tanzania zikujibuni, zitakulazeni. Kwa sababu mimi nikizungumza hapa kwenye hii media mpaka nipate watu 100,000 ni mwaka. Mimi nikizungumza Tanzania Ijumaa moja mpaka kupata milioni 4 wanaonitazama wiki moja. Nyie na wale wapi? Nimemtaka radhi, nimetanguliza radhi kwa shekhe wangu. Shekhe ni mdogo kiumri, ni mwanangu, lakini mwalimu wangu, na wala ile hawezi kulipinga. Jambo likinipa utata namuuliza. Na masha Allah ni katika vijana wenye kujitahidi katika sunna na kuitetea sunna. Sasa ninalomtakia radhi ni hili: ujio wao baada ya kumaliza Madina ulisababisha Ibilisi na shetani kuwagawa Waislamu, maamuma wakawa hawana adabu tena, na mashekhe wakachukiana wenyewe kwa wenyewe. Mheshimiwa Al-Habib Sheikh Misigaro, kabla sijaingia katika aya, kwanza nikukumbushe kitu unachokijua ya kwamba Uislamu ulitawala dunia kwa miaka 800. Miaka 800. Kuna kitimtimu fulani hivi kimefungwa na watoto wadogo juzi juzi, sijui watoto ni Wataliani, sijui watoto gani. Hiki kitimu jina sijui kinaitwa nani? Sifataki mambo ya mipira. Lakini pale Spain pale lile lilikuwa ni dola la Kiislamu. Ila wakati wa mfalme Suleiman Salim Khan Mwaka 1425 ndio wakati Uislamu ulianza kuyumba, na wakati huo tayari anatawala mpaka Ufaransa, amekwisha ingia Afrika, yuko Mali, yuko Nigeria, yuko Burkina Faso, yuko Senegal, kote ametawala. Sababu ya kutawala ni kumtuma mjumbe wake Hungary kwa mfalme anaitwa Mfalme Karl, kumwambia ninamtuma balozi wangu, kodi yote kusanya, usile wewe, mpe yeye, kisha yeye atakugawia kiasi. Yule akamchukua mjumbe balozi wa Suleiman Salim Khan, kiongozi wa daula Uthmania, Maka, Madina, kwenda Uturuki, kwenda Syria, Iraq, kuja mpaka Jibuti, kote huku yeye. Yule mfalme Karl akakata kichwa, akaweka kwenye debe la asali, akampa mjumbe aurudishe kule Uturuki. Suleiman Salim Khan akawaambia wasaidizi wake, nitoleeni kichwa hiki. Kutoa ni cha mjumbe wake. Alipiga mikono kwenye kuta, alinguruma kama simba. Muislamu anachinjwa kwa kuonewa, na hapa kwa jina la Allah nitamkata kichwa mfalme Karl. Akaandaa jeshi wakati wa baridi. Jeshi lilitembea siku 319 mpaka kuizingira Hungary. Akamkamata, akamkata kichwa hadharani, na Hungary ikawa ni nchi ya Kiislamu. Itazameni Hungary, tazameni Bosnia Herzegovina, zitazameni zile vita, nendeni Chechnia, mtakuta kote huko ni maeneo ya Waislamu. Tatizo lilianzia wapi? Ndipo nataka kupandia na aya yangu. Ni pale nyumbani kwa mfalme Suleiman Salim Khan. Mama yake anaitwa Mahidevran kutoka Urusi, mke wake anaitwa Hurrem kutoka Urusi. Kukawa mgongano baina ya mama wa mfalme na mke wa mfalme, wakawa wanaanza kuwawekea sumu watoto wa Hurrem, naye hakukubali, akaanza kupambana nao, akashinda kwa kumfuata waziri mkuu, kumwambia mwanangu wa pili, kwa Kituruki anaitwa Mihrima au Mariam, muoe. Alipomuoa pale ndipo ajenda zake zilipopitia. Mheshimiwa Alhabib Sheikh wangu, mashekhe Burundi hawatendeani haki. Mashekhe Burundi hawawatendei maamuma haki. Kameramen, neno langu lifikishe kama ninavyolisema, vinginevyo au kwa kuwa wewe ni Mwingereza mzuri, otherwise nitasimama na wewe siku ya Kiyama. Nazikumbuka zama za Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, nazikumbuka zama za Sheikh Abubakri Ali Sungura rahimahullah, nazikumbuka zama za Sheikh Isa Kisesa hafidhahullah, zama za Sheikh Mdeda Salmini rahimahullah, zama za Sheikh Hamis Kazenzeka hafidhahullah. Nilikuwa naingia kwenye kikao cha baraza la mashekhe, mwenyekiti wa kikao alikuwa ni Sheikh Abubakar hafidhahullah. Sheikh Abubakar alikuwa akikasirika, Sheikh amefanya kosa, basi anazungumza Kiarabu mwanzo mpaka mwisho. Sababu nini? Alijua wengi wetu mle hatutomuuliza maulizo kwa Kiarabu, kwa sababu kila unapotaka kuuliza ulizo kwa Kiarabu utakuwa na kosa unalifanya.
Mashekhe wakisikia kosa la kinahwi huumia, bora wapigwe fimbo mgongoni. Kulikuwa na adabu. Shekhe Idi Kabano hafidhahullah ananifuata nyumbani saa 2 asubuhi, ananambia nina kikao bungeni cha kuandaa katiba mpya na kwenda huku, njoo 13 hutubu. Mimi namtuma Shekhe Sanane barabara ya 7, mimi nabaki hapa 13 katika mimbari hii natoa hutuba. Hata wakati akiwa kiongozi wa COMIBU baada ya yale mapinduzi ya kuondoa uongozi. Na hapa niseme kuna watu wanamwita kadhi, wanasema aliyekuwa kadhi. Sahihi kwa Kiswahili kadhi mustaafu. Tusiwavunjie heshima jamani. Na hapa pia yupo kadhi mustaafu, amestaafu ule wadhifa. Kama ikiwa mufti anaandika ni kwa matakwa ya Allah, yule asingefika pale ila kwa Allah, na pale ni yeye tu kustaafu. Kwa hiyo tuwe tunamwita jina hilo kadhi wetu mustaafu, Allah amhifadhi. Anasema Mwenyezi Mungu, wala tanazau fatafshalu. Naam, wala tanazau. Vijana nisendi vibaya, nipo sawa shekhe? Naam. Fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Aya hii ukiichunguza imekuja kwa maamuma? Kalla. Ipo kwa wanawake? Hapana. Imekuja kwa mtume na masahaba? La, wallahi. Aya hii imekuja kwetu sisi sote, kwetu sisi sote. Niliwahi kuzungumza katika hutuba moja Manyema kabla Ramadhani kwa wiki, nikasema hivi: hutompata adui ya fundi gereji ila ni fundi gereji mwenyewe. Tumekwisha ona huku zogozogo la daula Uthmania lilivyoanza kuharibika nyumbani, mama na mke hawapatani, ukadhoofika muwili wa Suleiman Salim Khan. Wakajiunga Waingereza na Wafaransa na Urusi, wakampiga vita, ule utawala ukaondoka. Kwisha kwa tawala yetu ya Kiislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wala tanazau, wala msizozane. Kwa lugha nyingine msichokonoane. Kwa lugha nyingine msifukue fukue makaburi. Kwa lugha nyingine msifukunuani fukunuani. Wala tanazau, msigongane, msibishane, usifukunyue fukunyue. Fatafshalu, mukafeli, mukafeli. Tukafeli nini ya Allah? Mission special aliyekupeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuitangaza dini mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Mutafeli. Sababu ya kufeli, mumeanza choko choko baina yenu, mumefukunyua fukunyua makaburi. Huyu anasema vile, yule anasema vile. Tabaan, hata masahaba walikuwa wanazidiana uwezo na elimu. Huwezi ukasema uwezo wa Umar ibn al-Khattabi ni sawa na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, na wala huwezi ukasema uwezo wa Abu Dharr al-Ghifari Ni sawa na Uthman ibn Affan radhiallahu anhum. Lazima katika mizani watu tuzidiane mapato. Sasa ukimuona shekhe mwenzako anayo mapato zaidi yako wewe, usiunde timu la kufukunyua makaburi, usiunde timu ya kudhalilishana. Mimi si mtoto mdogo, kala, ninaingia kwenye umri wa ziada tu. Ni kama nimekwenda sokoni nikapabashishi ya ndizi nile, lakini ule umri uliotajwa ule umeanza kunukia nukia kwa sababu najiona. Hiki mashekhe wa Burundi wakirudi nyuma wakawa wamoja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu lilmuslimi kalbunyan, Muislam na Muislam wanashikana kama jengo. Litazameni hili jengo au hii hekulu ya Allah ilivyoshikana. Pia lazima kuwepo kuvumiliana, vinginevyo fatafshalu, mutafeli, watadhhab rihakum. Sheikh, nipo sawa eh? Rihukum. Naam. Sheikh Umar ibn al-Khattabi radhiallahu anhu, babu yetu, alikuwa akikaa kikao anapenda kukaa na maquraa, watu waliohifadhi Qur'an. Siku hizi anakuja mtu mbele tu. Sasa akikosea Sheikh, nani atamkosoa? Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa anakaa sana na Atta ibn Yasar, likimjia jambo anaomba ushauri. Kisha mkishafeli nguvu yenu ikaondoka, mkawa tena hamna lolote wala chochote. Kama kuna Waislamu maskini wanastahiki kuhurumiwa ni Waislamu wa Burundi. Kama kuna Waislamu maskini wanastahiki kupewa jicho la huruma ni Waislamu wa Burundi. Kisha sisi viongozi ambao inabidi tuwahurumie, tuwafundishe dua, tuwafundishe namna gani ya kufanya ibada za usiku, sisi hawa hawa tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Walaisa dhiibu yaakulu lahma dhiib wa naakulu ba'duna ba'dan ayana wa nahnu bihi nukhadi'u man yarana. Huwezi ukamkuta mbweha hata siku moja anakula nyama ya mbweha mwenzake, lakini binadamu tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Pale unapomsengenya ndugu yako unamtafuna, halafu twataka kumdanganya anayetuona. Hili ni kosa kubwa sana twalifanya sisi mashekhe. Kwa wasia wangu ni umoja, ni udugu, ni kurejesha udugu wetu ule tuliousoma kwa wazee wetu. Vipenzi vyangu na alhabibi shekhe wangu, katika msikiti huu kabla hujazaliwa, mimi nilikuwa mdogo tu, tumekuja huku na baba kwa siku ya Ijumaa. Aliyekuwa khatibu hukupata kumuona shekhe, ilikuwa kwake ni 13 namba 8. Lakini baada ya khutba ya Ijumaa, wazee wawili, mzee mmoja anaitwa Alhaji Juma Bilali, baba yake na almarhum shekhe wetu. Shekhe amenisomesha sana, nimemfuata Kigali, nimesoma kwake Sheikh Rashid Juma rahimahumullah, na mzee Rukonga baba yangu pia rahimahullah. Kila mmoja alikuwa anakuja msikitini na bakora.
Wakaanza kupigana bakora kama vile Wahindi vile wanachezana, anamtisha huku anamchapa huku, anamtisha huku anamchapa huku. Alikuwepo kiongozi wa Kiislamu hapa anaitwa Sharif Ahmad Muhammad, akachomoa basola. Mimi narudi nyumbani, bibi yangu ananiuliza. Bibi yangu mtoto wake ni mwalimu wa Sheikh, anaitwa Sheikh Kondoro. Mama yake Kondoro ni bibi yangu mimi. Toka nazaliwa sikukubali kulala na mama, nilikuwa nalala naye na nyonya maziwa ya mbuzi. Akanambia kesho nisindikize nikamwone babu yako. Tukenda tunakata 11 ile kona ya namba 20. Nyewe mnasemaga 0 ya namba 20, pia hilo ni kosa. Pale ni kona, sio kwenye zero, hapana. Tuwekane sana, tuwe na wavumilivu tu, tutafika. Tunakatisha kona pale, tunamuona mzee Juma Bilal na mzee Rukonga wanachangia sahani moja maharagwe na visate. Mi kama mtoto mdogo nijifunze nini pale? Najifunza ya kwamba mnaweza mkagombana leo, kesho mkapatana. Sasa kumezuka tabia ya kuadhiriana hadharani. Mimi nilipata simu toka nchi moja Afrika Mashariki, shekhe, hili na hili na hili na hili, unasemaje? Sisi hapa kidogo tuseme jambo. Niachieni. Sababu nini? Kila mnapoona mzozo, basi jueni mashehe hawataki kupendana. Na sijaona nchi yeyote duniani mashehe wanapenda kusifiwa sana kwamba wao ndo wanafanya kila kitu kizuri kama nchi ya Burundi. Na sijawahi kuona nchi ambayo mashehe wametengeneza kitu cha chuki baina yao kama Burundi. Yaishe, yakome. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kamwe hatoamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake, ampende ndugu yake kama anavyoipendelea nafsi yake. Na haya ndiyo yalikuwa ni maisha ya maswahaba. Lakini si kila siku tuweke shubiri kwenye asali jamani, na asali tuipe haki. Mashekhe wa Burundi ni mfano mwema Afrika wa kuigwa kwa kuitetea sunna, kuipigania sunna na kusimama kwa ajili ya sunna. Kokote ninakokwenda naambiwa hilo. Wapo vijana wamesoma na shekhe, nimewakuta kwenye nchi fulani, wananikubalia, wananitajia majina ya fulani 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 fulani. Lakini sasa hivi wao ndo wakipiga rika lile kubwa lile du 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 du, khariji wa Jamia Islamia bil Madinati Munawwara. Hapa wamekuja wameanza madarasa. Lakini pia unapomwona adui yako amepika mbuyu akauchemsha, anawagawia watu kwenye glasi na wanakunywa ule mbuyu, sema alhamdulillah. Anasema Imam Shafii, adaya au idaya au aadai lahum fadlun alayya wa minna fa indi lahum shukrun ala naf'ihim liya fahumu kadawai washifau bimurihi fala abada arrahmanu anil aadiya. Adui yangu Anazo fadhila alizonifanyia, nami ninazo fadhila nilizomfanyia. Adui yangu anazo fadhila alizozifanya kwangu, nami ninazo fadhila nilizomfanyia. Ninastahiki kumshukuru Allah kwa ule uadui wanaonifanyia. Wao ni kama dawa chungu, haiponyeshi ila kwa uchungu wake. Namuomba Rahman mwingi wa huruma asiwaweke mbali maadui zangu. Walitaka tushindane kielimu, nikakubali. Nini kilichotokea? Faktasabtul maalia, nikashinda kwa kishindo. Hivyo basi, Waislamu wa Burundi ni Waislamu wema sana. Burundi vijana wake wakisoma, Masha Allah. Imekuwaje tuwe na sunna halafu tuchukiane? Vijana wangu wanafunzi, najua humu mmejaa wanafunzi wa Sheikh. Wanafunzi wengine hawawezi kuja hapa. Sufyan ibn Uyayn alikuwa katika darasa lake moja tu, wanaofuata darasa lake ni watu 3000. Leo hao watu hatuwapati. Kumbukeni vijana wangu, zama za masahaba pamoja na chokochoko ambazo zingeleta ukakasi, walisimama wakateteana, wakapendana. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alipoumwa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima Zahra, alikwenda kumtembelea. Kuna pazia, Ali ibn Abi Talib akamwambia, mke wangu amekuja Amirul Mu'minina, anaomba kukuona. Jibu la haraka, la haraka, mruhusu aingie, nimevaa vizuri. Na kuna riwaya zinasema katika watu waliomuosha ni Asma binti Umais, na alikuwa mke wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Baadhi ya riwaya, na mimi sikuyasoma, nimeyasikia, yafanyieni utafiti. Sasa kama ilifikia zama za masahaba, kama alivyoandika Al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake cha Al-Bidaya wa Nihaya, akimnukuu Abdullah ibn Umar ya kwamba ilifikia kwa mapenzi baina ya masahaba, anakuja sahaba anaweka mkono mfukoni mwa ndugu yake sahaba, anachukua pesa na hisabu zile za kula nyumbani kwake, anarudisha zingine, wala yule sahaba hasemi kitu. Haya ndiyo mapenzi tunayoyataka yawe baina ya walimu zangu, vipenzi vyangu, mashekh. Hapo sasa tutakuwa tumefunga mianya ya maamuma kuvurugana wenyewe kwa wenyewe. Mimi niko kwenye uwanja, na uwanja wa dawa si hapa, lakini nikwambieni kitu, likidondoka neno hapa hapa dakika moja hapa Bujumbura, napigiwa si chini ya simu 400 kwa siku, kwa usiku mmoja. Umesikia? Umesikia kitu fulani? Umesikia? Halafu wanataka kujipanga, lakini kwa kuwa nchi ile mufti wetu ametulea kwa adabu na heshima, Nikimfuata aliyeanza hilo jambo, liache kwangu, basi analiacha, analiacha. Hii ndio tofauti yetu na tofauti yenu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu lillah. Tusiadhiriane. Allah ndiye anajua mcha Mungu nani, huwa a'lamu biman ittaqa. Kisha tuombeane hatima yetu iwe nzuri. Siku zote mimi ninasema, nikija Bujumbura hapa huwa nafuatwa na watu, la huko Tanzania, mashaallah, shekhe fulani bwana, shekhe mwema ataingia peponi na kadha wa kadha. Namalizia na hii hadithi ya Sahal ibn Sa'd Saidi, anasema kwamba Mtume alisema, innal abda la ya'malu fima yara an-nas wa inda Abdul Baqi fima yabdu linnas annahu min ahli al-janna wa innahu min ahli nar au annahu min ahli nar. Wa innal abda la ya'malu fima yara an-nas wa inda Abdul Baqi fima yabdu linnas annahu min ahli an-nar wa innahu la min ahli al-janna. Innama al-a'malu bil khawatimi, min riwayati al-Imam al-Ahmad, min riwayati al-Imam al-Ahmad. Sheikh, niko sawa? Naam. Ama riwaya ya Imam Bukhari, innama al-a'malu bil khawatimiha au bi khawatimiha. Mja twaweza kumuona anatenda matendo tukasema mashaallah, mtu wa peponi, kumbe mtu wa motoni. Na mja tunaweza kumuona anatenda matendo ya mtu wa motoni, kumbe ni mtu wa peponi. Tusihukumiani, si vinginevyo. Kumbe Tahara anasema si vinginevyo. Jamani vijana, nyewe mnasoma, someni kote, isikilizeni hii lugha. Innamal a'malu bil khawatimi, si anza, si vinginevyo, si vinginevyo, ili upate nguvu ya kutafsiri lile neno, si vinginevyo. Hakika matendo mema yanayozingatiwa ni mwisho mwema wa yule mtu. Abu Mihjan Thaqafi, mlevi, mpaka vita ya Qadisia anaenda na mtungi nyuma na mirija, mnaita mikenge. Saad ibn Abi Waqas akamkamata, anakunywa pombe, amelewa, akamweka ndani. Lakini Waislamu wanapigwa. Tactics za vita amesoma, kalia kalia. Saad ibn Abi Waqas anatoa chafya na mafua, amekaa mlima mwingine, anamwomba Mungu, twapigwa sana, twapigwa. Kilio kilichozidi cha Abu Mihjan Thaqafi, akamfuata nini? Akamwambia, mama, nifungue nikawapige wale maadui wahuni wale, wale ni wahuni, nifungue mama, unaona mtungi wangu uko hapa, uache tu, mimi nikija mwenyewe nitauvunja vunja. Akamfungua na akampa farasi ya Saad ibn Abi Waqqas, akaenda akapigana. Masahaba wanasema takbir, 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 Allah ametutumia malaika, Allah ametutumia malaika, mpaka kwa kiongozi akamkata shingo, akamvua msalaba, akaja nao. Kisha akamwambia mama, nifunge kamba. Akamfunga pingu miguuni na mikononi, na farasi kwa pale. Saad ibn Abi Waqqas anakuja anasema, Allah, tumeshinda, leteni ngawira. Lakini Mwenyezi Mungu leo ametutumia malaika. Akasema hapana, ni huyu jamaa yako humu ndani mlevi, ulimfungwa? Niliona nifanye hivyo. Akasema wallahi sitokupiga mijalada 100 mpaka tufike kwa Umar ibn al-Khattab. Na hakupigwa kwa sababu aliukanyaga ule mtungi wa pombe akauvunja vunja, na alikufa hali ya kuwa ni mmoja kati ya masahaba wema wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuna baadhi ya hadithi chache niliona kwamba nilizipokea toka kwake. Kama nitasahau mimi usiku huu huu nitajua na nitamwambia shekhe leo leo. Kirikira Mdhamini wa Mtume. Na hapa ndio namalizia. Mtume akivaa nguo ya ndani weka Kirkira, akivaa nyingine Kirkira niletee. Mtume anakaa anamwambia Kirkira, taksi hapa tufanyeje? Ya Rasulullah, nakushauri hivi na hivi. Msiri mwandani muambata wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda kupigana vita, wanatafuta baada ya vita wanasema hatujamwona rafiki yako kipenzi chako Kirkira. Akasema nendeni kamtafute, lakini ameingia motoni. Kwenda fawajadu abaatan qad ghallaha. Sheikh, niko sawa eh? Naam. Sheikh wetu cameraman pale mnamuona eh? Kizibao amekificha ndani, alafu akavaa kaiba kwenye Baitul Mal motoni. Nani mwambata mwandani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiran, Sheikh wangu, ninataka nikupe nasaha. Pengine nikiondoka tusionane tena. Shekhe, ukiwa na wanafunzi kumbuka kuniombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu nikiwa nimekwisha ondoka. Mashekhe, mumesahau kuwa mkiwaombea maghfira mashekhe zenu waliotangulia, basi mimi nalileta ombi kwako rasmi mbele ya wanafunzi zako. Usinisahau kwa kuniombea msamaha. Nimeyatenda madhambi mengi na wako mashekhe zangu wanayajua na walinistiri. La pili, habibi, ni kuombe ujitahidi sana kuwa kimya wakati mawimbi ya bahari yanapokuchukua. Kwa huruma ya Mwenyezi Mungu anaweza akamleta mamba ukapanda mgongoni na akakuvusha mpaka bara. Bara huku mnaita nchi kavu, yote lakini sawa, ila vizuri ni bara au pwani. Kwa nini nikwambie hivyo? Shekhe wako Imam Shafi'i rahimahullah alipata kusema, idha nataqa safihu fala tujibhu, mtu safihi tahira. Unaona, anakuja na lugha ambayo humshtaki eh? Mimi nikikuita tahira au nikikuita wewe unakawazimu wazimu, haunifungi. Nakwambia ukweli, nikikwambia wewe unakawazimu unifungi. Mara ngapi humu watu wanakaa na wake zao chumbani, wao wenyewe ndo wanaimba na wao wenyewe ndo wanacheza. Kautahira kidogo kama penzi kwa mkewe kamempata. Idha nataka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Jibu zuri la kumpa yule safihi ni kunyamaza. Sakatu ani safihi fadhanna anni aitu anil kalami wama aitu, nilimnyamazia mtu safihi tahira ambaye anastahiki aende kwa rejanti kupumzika, akadhani kwamba mimi ni bubu, hali ya kwa mimi si bubu. Idha kallamtahu farajtahu, ukimjibu umemfariji. Wa idha sakatta kama dayamutu, ukikaa kimya atakufa kwa kihoro. Namaliza ili Alhabibi atoe comment kidogo na akosoe pale nilipokosea kinahwi, kwa sababu sikuleta riwaya za hadithi, anaweza akazileta ikiwa muda utamruhusu. Nikikuombeni wanafunzi, kuweni na roho ngumu, na watakaoanza kusema kuanzia saa 4 ya usiku leo, shekhe, nimekwisha kuomba kaa kimya. Sheikh Songoro amekwenda 13 kwenda kwenye darasa la ndugu yetu fulani, kwa nini unakwenda huko? Kwa nini hivi? El Habibi, Nione mimi mzee wako. Nimesema kwenye audio nyingi sana, mimi nakujua kuliko wote. Nawaambia niacheni jamani. Na leo au jana nadhani nilikukumbusha ka moment fulani, nikakwambia au kwa sababu yule mtu wa Canada hayupo. Wakati huo ukitwita Twitter nina njanja nakuja kula kula vichipsi maskini pale. Kuna mambo mengine yanasemwa mekundu hatukuyaona, tuliona ni ya kijani, lakini twanyamaza. Sasa yale ambayo yanawafanya mashehe kuwa wamoja ndio watatuma sasa wanafunzi kuchokonoa. Shekhe, mimi nilishaga jipanga muda mwingi kwenye mambo ya media. Aingie mtu kwa hili darasa langu, aingie kwenye anga zangu 10. Shekhe, ninakwambia utapata huruma, alafu wewe ndio utanambia basi. Tena mashambulizi hayatotoka kwangu, yatatoka kwa wanafunzi zangu wa kike. Ninao kama 10. Kwanza nimesomeshwa nao na Sheikh Muharram Doga, kapata shahada ya udaktari mwaka 1972 Madina. Mimi nimepelekwa kwake kusoma kwa barua kutoka kwa Sheikh Rashid Juma. Kwake nimesoma Sheikh Muharram Doga miaka 20. Miongoni mwa wale niliosoma nao wanakufahamu sana Sheikh Misigaro. Wallahi ni Sheikh Mziwanda, nadhani ulishamsikia sikia hivi, mtukutu sana, unampata eh? Na imamu wangu Sheikh Hamis Othman Hamis, nadhani hao umeshampata eh? Sasa hivi kule kumenuka Tanzania. Sheikh Muharram Mziwanda hafidhahullah, yeye anasema kwenda mpirani na kutazama mpira hakuna ubaya. El Habibi Sheikh Othman Hamis anasema wanapoteza wakati wa sala. Haya mavutano ya kheri, wao hawatukanani, yanatufanya sisi wanafunzi tupate raha. Ila nakwambia hivi, na apa wallahi, Ramadhani ya tarehe 15 nimealikwa sehemu na El Habib Sheikh Othman Khamis. Tukiwa tunarudi, aliniuliza masala yaliyokuwa yanajiri hapa Buyenzi, jiji la watu wenye akili. Mtu hakusoma anakwambia nimesoma hundanganyi. Jiji la watu wenye busara, anakwambia hapo umetumia hekima sio hikma. Jiji la watu wenye kujifunza lenye majivuno, anakwambia usinichezei mimi nyumbani kwangu nakula ugali na nyama kila siku. Jiji lenye wanawake wenye sauti kwa waume zao, mume akisema naambia baba Tamasa, sikombi msamaha, mbona na wewe mwaka jana ulinikosea. Hili ndilo jiji la Buyenzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mtaniwia radhi eh? Nimeona
Ilikuwa tunatamatisha siku ya leo letu au kikao chetu cha leo. Labda kama kuna maswali mawili matatu mnaweza mkauliza. Karibuni, zimebaki dakika kadhaa, dakika nne, dakika nne hadi swali. Kama hakuna maswali, inshallah siku ya kesho tunaanza darasa katika kitabu Al-Muwatta cha Imamu Malik pale barabara ya 5.
Al-Muwatta sharhi yake.
Al-Muwatta sharh yake kitabu Al-Muwatta cha Imam Malik ndio kitabu cha kwanza katika ilmu al-hadithi kimeandikwa, yani vitabu vyote duwina baada hadha al-kitab.
El Habibi, afwan, unakadiria utakisomesha kwa miaka mingapi?
Naam, wala mpaka siku tutamaliza, tukiwa tutakufa ya Allah.
Asante. Sheikh Doga ametusomesha miaka 8 inshallah.
Naam, kitabu Al-Muwatta ni kitabu ambacho yana min ummahat, ni katika vitabu mama,
Naam.
kitabu mama kimeandikwa na Imam Malik bi amri min al-Khalifa, kwa amri kutoka kwa Khalifa Abu Jafar al-Mansur. Alimwambia Imam Malik, ya Imam, wati linnasi kitaban, waandikie watu kitabu, waandalie kitabu, tajannab fiha rukhas ibn Abbas wa shadaid ibn Umar, jitahidi ukae mbali sana na ruhusa za Ibn Abbas na uzito wa Ibn Umar, kaa katikati.
Naam.
Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, kesho baada ya maghrib Tutakuwa barabara ya tano, na kwa mara ya kwanza kabisa, maana tuliomba darsa zaidi ya muda mrefu, lakini walillahi alhamdu viongozi wametukubalia kesho inshallah. Kwa maana hiyo wiki tutakuwa tuko na darsa siku ngapi ya Shaaban? 6. Tunabaki na siku moja. Tunabaki na siku moja. Hii siku moja tutaiweka wapi? Ndio hapo hatujui. Hapo hatujui. Kuna kitu napenda kuambia watu wa Buyenzi. Madama tuko Buyenzi tutatoa Buyenzi, maana hali haitukubali kuhamahama, mnajua. Siku mambo yatakuwa mazuri ya usafiri tutahamishia na wengine. Lakini madama hivi tuko Buyenzi, tutakwenda tunazungukia misikiti ya Buyenzi. Hiyo siku moja niko naombaomba pale kuventi wanipe, lakini pazito aisha nipa majibu makali makali kuventi pale. Najua lazima twende mle mle tu. Mnasikia pale kuventi inshallah.
Naam, kuventi sijakusikia vizuri Alhabib. Nilikuwa nimetoka
Pale barabara ya 20 pale nilishatuma ujumbe wanipe darsa.
Naam. Pale binamu zetu, naam. Naam, naam.
Tukae mle tukumbushane mle mle inshallah.
Naam. Asante.
Walillahi alhamdu wal minna.
Barakallah. Wamekujibu eh?
Majibu hayajaleta ladha nzuri, lakini tunakwenda taratibu taratibu inshallah.
Basi nakuunga mkono kwa hili. Wale ni binamu zako sha.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Hal min sual, kuna swali au hakuna? Naam.
Uliza Alhabib. Kuna mtu anataka kuuliza, mimi kama ni mimi niulizeni. Kama ni Alhabib muulizeni.
Kwa kesho inshallah mjitahidi. Wale vijana ambao mna hicho kitabu mnaombwa, na tutakuwa na msomaji anakisoma, na tutakuwa tunajitahidi kukipitia katika manhaji almuhaddithina wal fuqaha kwa pamoja. Manhaji almuhaddithin wal fuqaha tutajitahidi inshallah. Tutaanza kwanza, man huwa Imam Malik. Imam Malik ni nani? Watu wengi hawamjui Imam Malik ni nani. Ni katika maimamu wakubwa wakubwa, wa pili katika ulama au maimamu ambao ni wane, shuhura yao ni kubwa kuliko wengine. Waimamu fuqaha ni wengi sana, na madhahib sio nne, sio nne, ni nyingi, lakini zilizotambulika zaidi na zikazagaa ulimwenguni zaidi ya zingine ni hizo nne ambazo ni Ahnaf na Malikia na Shawafi na Hanabil. Kwa hiyo yote hayo tutayagusi inshallah, maana kuna mtu hajui kutofautisha madhhab, madhehebu, hajui kutofautisha kundi, firqa, hajui kutofautisha aqida, hajui kutofautisha dini na sharia. Hivi ni vitu vinachanganya sana. Mtu akwambia kila watu na madhehebu yao, tuacheni. Madhehebu ni kitu na kundi ni kitu. Unasikia vizuri? Acha nitoe mfano. Maibadhi ni kundi au ni madhehebu? Watu wengi wanajua ni madhehebu. La, ni kundi. Unasikia vizuri? Ni kundi. Watu wengi wanajua ni madhehebu. Kwa madhehebu ni kitu fulani. Yanakuwaje hivi mpaka yawe madhehebu? Unasikia? Yanakuwaje mpaka yawe madhehebu? Na kundi linakuwaje mpaka liwe kundi? Maana kundi lina aqaid, lina itikadi muayyana, itikadi maalum, lakini madhehebu hayana itikadi maalum, ni tofauti au ni njia za fuqaha wanazozitumia na wana usul, wana asili, wana asili. Mathalan Imam Maliki yeye anaona kuwa vitendo wanafanya watu wa Madina ni sheria katika dini, ni sheria katika dini. Sawa? Shafi anasema hapana, hapana. Na Imam Abu Hanifa naye anasema infarada bihi bil hila, hila. Hivi vyote ni vitu ambavyo ni lazima mvijue, ni lazima mvijue. Kwa hiyo tutakwenda hivyo inshallah mpaka siku Mwenyezi Mungu atakadiria. Ni kitabu kikubwa lakini kinaisha. Hata tulianza, mnakumbuka tulianza kitabu Ahkamul Janaiz barabara ya 19. Tulikianza mwaka juzi, lakini tumeshamaliza. Hivyo hivyo tutakwenda taratibu taratibu. Na tukimbizani na mtu. Tunasoma penye tutaishia, tuna kesho wiki nyingine tunasoma tunaishia hivyo mpaka siku Mwenyezi Mungu atachukua uhai wetu. Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko kwenye darasa. Ama zile fikra za watu kuna kuondoka, mimi sijui hivyo, mimi sijui. Haya mambo ya kuondoka ondoka, yuthabituna nas, wanaovunja watu, wanakata bidii zao. Msubiri tu, msubiri, zimebaki siku chache. Anasema hivyo.
Waislamu, acheni hayo mambo. Hayo mambo tungeyataka sabaknahum ilaiha, tungewatangulia hata waliotangulia. Mnasikia vizuri? Sasa acheni mambo kama haya. Na si hatufanyi kitu kwa sababu ya hili. Hii ni nchi yetu na tutatoa darsa mpaka siku tutakufa, alhamdulillah. Labda kusoma hapa, kusoma panaweza kuwa mabadiliko. Ikitokea tu fursa ya kwenda kusoma, hiyo sikatai, lakini ya hayo mengine siyajui mimi. Umesikia vizuri? Kuna vitu viwili sivijuaje, kufungiwa na hayo ya kuwaje. Antum adra biduniyakum minni, mwendo mnajua dunia yenu jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo kesho inshallah Masjid Nur, msikiti mkubwa barabara ya 5, tunaanza na kitabu Al-Muwatta cha Imamu Malik rahmatullahi alayhi wa ala a'immati almuslimina ajma'in. Naam. اللهم اصلح لنا ديننا التي عصمت امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.